Mnada uko hapa siku za Jumanne, kila Jumanne mnada unakuwa hapa maeneo ya soko la Ungindoni. Ungindoni baada ya mvua ilinyesha kubwa, leo unavyojionea maji tope hilo, mvua bado ipo.
Video 1993.
Alafu umeanza kubadilika kitambo mpira. Jana box ya. Barabara imefungwa. Chenzi kabisa. Kisa rais anakuja huku. Hapa mwanangu kuzunguka. Haya bwana, tutafanyaje? Ile ya kule je? Ikawa yote imefungwa. Na hopu yangu ndio iko hapo. Hapo atakuwa hawajafunga. Lakini atakuwa hazitoki. Nimejua tu, huyu jamaa hawezi, hatuwezi kutoboa hivi hivi salama. Barabara isifungwe, hicho kitu hakiwezekani. Barabara yenyewe ndogo. Kuna barabara huko. Kuna barabara huko. Hata hapo tu kuna shida. Hapa ni kwenda kule kule. Yaani sio rahisi yani. Hapa naibuka kweli hapa. Naam. Hizi za kuchoma kuingia katikati hizi. Sasa tuende kule kule. Ingia hapo. Leo kuna ugeni bwana wa rais, kwa hiyo da barabara hiki kipande cha hapa kimefungwa hichi. Kwa hapa na vile barabara ya shortcut hapa ile pale. Kuna barabara hapa kinaibukia juu. Huko. Sooni mimi washa indicate. Barabara hichi hapa kinachoma kinaenda kuibukia kule. Mwezi ujao mafuta lazima apande bei, inaweza ikafika hata 3,000. Yaani kufika 3,000 kawaida. Lazima yafike. Wamepiga hicho kinu si sehemu gani sijui ambayo ilikuwa inazalisha mafuta mengi. Of course effect inaweza isionekane au inaweza ikaonekana. Sababu biashara nazo zikikwama, wao hela, mzunguko wa hela utapatikana wapi?
Wanaweza wakarekebisha chapu, maisha yakaendelea hata kama kawaida. Unachosubiri hapa saizi dola ishuke, watu tufanye manunuzi. Maana ilikuwa 2700, 2600, ngoja nitaichungulia leo. Hapa hata hii hapa itakuwa haitoki 100%. Tuwadharau watu, hata hii hapa hii haitoki. Yaani nilijua tu haya mambo haya yatatokea hapa. Kazi tunayo na vitu tukubali tu rahisi. Unaanza kupita vichochoroni kama unaenda wapi mwanangu, yani kama vile sio kwenu. Ah, isha bwana. Sasa hamna njia. Lazima tupite tu huku tutafanyaje? Naye vipi huyo? Pita sasa. Unaona watu twende huko, unaona watu wanaenda huko na wanaona kama wajinga. Ah, kaona foleni pale. Ah, yeni huo. Unapoangalia pembeni, angalia unapoenda. Ah, msee, jamaa watatutesa leo. Tateseka sana yani. Sasa rais gani sasa? Rais anakuja mambo yenyewe ndo haya. Ah, na faida hapa. Bora asingekuja tu. Mambo gani? Barabara zenyewe hamna mbadala. Njoo basi chapo. Mambo gani haya? Rais anakuja njia zote zinafungwa mshikaji wangu. Ah, sasa na safari ndefu sana. Kwa kuna njia. Njia sio imefungwa hapa napo. Sasa hapa si akawa akatufungia mpaka njia yetu ya darajani. Ah, ndio rais eneo yote. Serikali mpaka huku mtaani mwanangu. Ndali. Kia aibu yao ndo hii mwanangu. Sasa ndo nini sasa? Yaani watu wamekuja kushushwa huku, wewe tembea, acha na nilio zako hizo. Yaani gari zimekuja kushushwa huku yani. Yaani kila watu wametafuta viwanja vya kushushia watu. Tafanyaje mwanangu? Unajua tu yaani rais asije aje hapa mwanangu, hapo tutapita vichochoroni leo mpaka tukome. Vipi tena na huko tena kumefungwa?
Na huko tena kumefungwa au? Hii njia pita huku wewe, hiyo njia gari zinapita kweli? Ugeni ugeni huo. Naisha ita askari mpaka mtaani. Wewe jamani, amani amani ni kitu muhimu. Mmeharibu wenyewe. Sasa hivi tutakoma, atakapoenda popote usalama unaongezwa. Naona yakazanisha mguu basi. Kama imekukuta uko hapo kwenye foleni hapo kutoka mpaka amalize hotuba. Utajua hujui mpaka amalize kuhutubia pale ndo utatoka. Usalama na wewe. Abiria sasa hivi. Natoka saa 7 leo. Mpaka amalize kuhutubia. Yaani hizo gari zokaa hapa hazitoki mpaka amalizike hapo. Salama muhimu, salama lazima uimarike. Na nini kaa huko? Nenda wapi? Nyoosha huko huko.
Nataka kurudi hapa. Safi. Gari zote zitazuiwa. Lazima waangalie Dar es Salaam. Kwa shughuli zote ziko Dar. Dragon. Ngoja tuone. Barabarani huku kutakuwa na askari, na askari wote wamehamishiwa Kigamboni. Na lazima nguvu kubwa ipelekwe Kigamboni pale.
Shit. Angalia huyu naye. Endeshaje mgari huo mshipa wewe ya. Watu tunachoma tu sisi, hatutaki uone. Hizi mbao hizi hawa. Yakipaki tu magari humu na bajaji humu. Hizi zinasababisha foleni hapa. Barabara zinakuwa haziwezi kutumika. Yaani hizi zote za kutoa hizi. Toa kabisa humu, msipaki kabisa humu. Ile sio sehemu ya kupaki magari wala bajaji. Sasa ili hao watoke lazima hao wauza mbao watolewe. Unaona mimbao hiyo, unaona hiyo? Hawa wanasababisha foleni hawa. Ndio biashara ya mbao hapo wanangu, hao watu wanaouza mbao pale Buguruni, ile eneo lote. Toa, watafute soko sehemu nyingine. Tapungua zile naniliu za pale ekaeka. Ongea ongea na wewe, unaongea ongea hapo, unaangalia pembeni, angalia mbele. Ile inakuja ndio hii. Endesha basi na wewe. Hivi mpaka jioni.
Daladala, yaani daladala bana akili zao. Nawazaga si nini. Nao kuhamahama tu mara huku mara huku. DAWASA nao wana hali mbaya, angalia gari yao ilivyochoka ile. Wana hali mbaya kweli yani.
Kitu nguvu yote imehamishiwa kule mwanangu.